Ni kwamba they have a responsibility. They have a responsibility to oversight the government and they have a responsibility to make sure ya kwamba devolution works. They have failed terribly on maneno ya kuhakikisha ya kwamba devolution works. On that aspect they have completely failed, kwa sababu most of the functions that are supposed to be devolved, they are still hanging at the national government and they are doing nothing. In fact, they are clapping. They are supporting that. Instead of Cherargei taking a motion ya kupeleka sijui kutoa scrapping the benefit ya president, angepeleka motion ya kucompel his president ya kwamba zile function amekwamilia huko kwa national government azirudishe hapa kwa county government such the county government can thrive. How do you devolve function to the county government but you retain the resources? How do you expect the county government to operate? I think that's their primary responsibility that they should be doing. But they have failed. But I want to tell the Jubilee fraternity countrywide, including here in Migori and elsewhere, that we must soldier on. We must not be intimidated. We must not accept kuingizwa baridi na watu wenye wameshindwa kufanya kazi wakati wako mamlakani. Wajitokeze, watu wa register as members of the party, tupate aspirants wengi kwa chama. Tunataka kuchukua serikali ndio turudishe mkondo ambayo tulikuwa tumeanzisha hapo nyuma ya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele, si maneno ya kupigapiga hapa kona alafu watu wanateseka, hakuna pesa kwa mfuko, kila mtu analia, biashara zimefungwa, alafu wewe unang'ang'ana hapa tunataka kutoa benefits. Na Cherargei nafikiri it's high time also he manners up. The other time alikuwa na motion ya kutaka kuextend hii serikali eti run for 9 years. I don't know why it disappeared too. Sasa saa hii I think it's very controversial na motions zenye they are so irrelevant. He is seeking for cheap popularity yenye hata haitamsaidia, because I understand he want to be the governor for Nandi, but I don't think this cheap popularity yenye anatafuta hapa ndio itamfanya kuwa governor wa Nandi. Na kama anataka kuwa governor, then he should be pressing this government hard kuhakikisha kwamba all devolved functions zinafanya such by the time anakuwa governor huko Nandi, then he has the resources to run the county government. But with that kind of reasoning yenye ako nayo.